يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Mwenyezi Mungu anataka kukubainishieni na kukuongozeni nyendo za waliokuwa kabla yenu na akurejezeni kwenye utiifu wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Na Mwenyezi Mungu anataka kukurejezeni kwenye utiifu wake, na wanaotaka kufuata matamanio wanataka mkengeuke makengeuko makubwa.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Mwenyezi Mungu anataka kukupunguzieni taabu, na mwanadamu ameumbwa dhaifu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Enyi mlioamini, msiliane mali yenu kwa dhulma, isipokuwa iwe biashara kwa kuridhiana wenyewe, wala msijiue. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemuni.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na mwenye kutenda hayo kwa uadui na udhalimu, basi huyo tutamwingiza motoni, na hilo ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Mkiepuka makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenu madogo na tutakuingizeni mahali patukufu.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Wala msitamani alichowafadhili Mwenyezi Mungu baadhi yenu kuliko wengine. Wanaume wanafungu katika walio vichuma, na wanawake wanafungu katika walio vichuma. Na muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na kila mmoja tumemwekea warithi katika walioyaacha wazazi wawili na jamaa, na mliofungamana nao ahadi wapeni fungu lao. Hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu anataka kukuwekeeni wazi njia yenye maslaha kabisa, na akuongoeni kwenye nyendo njema za waliokuwa kabla yenu, na akurejesheni kwenye njia ya utiifu wake. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua vyema mambo yenu, ni mwenye kupanga barabara katika hukumu zake kwa yanaosilihi mambo yenu.
Na Mwenyezi Mungu anataka mrejee katika utiifu wake, na wale wanaofuata ladha zao na matamanio yao machafu miongoni mwa makafiri na waasi, wanataka muwe mbali kabisa na njia ya haki. Mwenyezi Mungu anataka kukufanyieni wepesi katika kutunga sheria ambazo ndani yake zina sahala na takhfifu kwenu. Kwani hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kiumbe dhaifu katika kupambana na matamanio na maelekeo ya nafsi. Kwa hivyo yanayomlazimu katika sheria yana wepesi na wasaa. Na hayo kwa fadhila yake na taisiri yake Mwenyezi Mungu ndiyo anayowalazimisha waja wake. Enyi mlioamini, msinyang'anyane mali nyinyi kwa nyinyi, lakini ipo ruhusa kufanya biashara kwa kuridhiana. Wala msijiteketeze kwa kuacha amri za Mola wenu mlezi, wala mmoja wenu asimtende uovu mwenziwe, kwani nyote ni nafsi moja. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma daima kwenu. Na mwenye kuyatenda aliyoharimisha Mwenyezi Mungu kwa uvamizi na kupindukia haki yake, basi tutamtia motoni ateketee huko, na hayo ni madogo na mepesi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Mkiachilia mbali madhambi makubwa makubwa anakukatazeni Mwenyezi Mungu, tutakusameheni makosa yaliyo duni ya hayo, maadam mnafanya ukomo wa juhudi yenu kwenda sawa. Na tutakuwekeni duniani na akhera mahali penye ihsani na heshima kwenu. Wala haifai wanaume kutamani yale waliohusishwa nayo wanawake, wala haiwafalii wanawake kutamani waliohusishwa nayo wanaume. Kwani kila kikundi kina sehemu yake kwa mujibu wa tabia ya maumbile ya kazi zinazowajibikia na haki wanazoongezewa. Basi kila mmoja ajielekeze kutaraji ziada ya fadhila za Mwenyezi Mungu kwa kukuza vipawa alivyopewa yeye na kutafuta msaada juu ya wajibu ulio juu yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi timamu wa kila kitu, na mtu amepewa namna ya kila kitu kinachomsilihi. Na wote wanaume na wanawake tumewajalia kuwa wanastahiki urithi wao wa kuwarithi wazazi wawili na jamaa na wale ambao mfiliwa amefungamana nao kwa agano ambalo matokeo yake ni kuwa amrithi ijapokuwa si jamaa, na amsaidie pindi anahitajia msaada kuwa ni badala yake. Basi mpeni haki yake kila mwenye haki, wala msipunguze kitu. Hakika Mwenyezi Mungu anakuangalieni kwa kila kitu, na yuko pamoja nanyi, anashuhudia yote miyafanyayo.